Zungumzia tarehe 4 mwezi Desemba mwaka 2018. Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tunakukaribisha kwa karibia saa nzima ya kipindi cha Zilizala Viwanjani. Tutaangazia masuala chungu nzima, iwepo riadha, soka, bila kusahau basketball na mengi mengineyo chungu nzima tutakuwa nayo studioni siku hii ya leo. Nayokaribisha sio mwingine ni Hassan Mwana wa Ali kwa niaba ya mwenzangu Hassan Juma ambaye naambiwa sijathibitisha, lakini mwenzangu Steven Mkangai atathibitisha. Umeniambia kwamba Juma na groin injury na huenda akawa nje msimu mzima.
Ni leo pekee, kesho atakuwa Majaliwa. Amefikwa na msiba. Mmoja jomba zake ametangulia mbele za haki, kwa amekwenda maziko.
Aha.
Naam.
Pamoja na familia tunasema makiwa.
Makiwa, naam.
Hali namna gani lakini?
Na nashukuru mzima off kwako.
Weekend ilikuwaje? Kuna bwana mmoja anaitwa Adeko, mpenzi sana wa Zilizala, amenitumia nafikiri ujumbe wako uliweka kwenye Twitter majuzi ukisema kwamba kesho, hata si leo, kwamba kesho United itaifunga Arsenal mabao matatu na ulikuwa umevaa jezi ya Arsenal, ya Man United. Ni wewe ama ni watu mnafanana?
Ni ubashiri tu, ni ubashiri tu.
Kwa nini hukuvaa ya Arsenal alafu?
Watu wafanana nao.
Kwema, lakini kikubwa leo.
Tuangalie mambo mengi sana. Ukiangalia leo ni Jumanne, kuna mechi mbalimbali, ukiangalia viwanja mbalimbali, kuna michuano ya mashirikisho ya mabara barani Afrika, timu zinazocheza, lakini kubwa ni kwamba tunaangazia maandalizi ya Gor Mahia na vijana wa Sharks ambao watacheza kesho katika michuano ya mashirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Naam.
Na katika ligi ya Uingereza kuna mechi kubwa zinachezwa leo hii. Tunaangalia Watford, labda huenda wakamaliza, wanasema kwamba unbeaten ya Man City. Ni mechi ambayo wengi wawekezaji kufikia kesho kila mmoja atakuandalia Man City. Kwa hivyo ni mechi kubwa sana. Na Robert Matano Makobole amesema kwamba ni kushinda ligi, kwa hivyo ameweza kutuzwa ile tuzo kwamba kocha bora wa mwaka mwezi Septemba na Oktoba, na kubwa zaidi ni Papa Luka Modric mwenyewe sasa ndio ameobwaka wale vigogo.
Naam. Tutakuwa tunaangazia hayo ya Luka Modric na Robert Matano na mengi mengineyo kwenye kipindi hiki cha leo. Ukiwa unatizama nyumbani na haswa tunapokuwa na Steve huwa nashangaa, nafikiri ni kamera hizi za KTN. Steve huwa mrefu kunishinda, lakini leo hii hali imekuwa tofauti. Urefu huo utaweza kupata kwenye kipindi cha leo. Tuanze vipi? Tizama Kimbwanga.